Ukabidhiwe mimbari yako. Jamani, tunatoka nje, ni mufti anamkabidhi tu mimbari ili aweze kuswalisha mama. Imamu huyu njoo ukabidhiwe.
Hapa ndio mahali ambapo nafanya kazi alikuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni jukumu kubwa, maanake imamu ni jina tu, lakini maana yake ni kiongozi wa Waislamu katika msikiti huu, lakini na katika eneo zima, kuswalisha, kuangalia hali za Waislamu, kutafakari namna za mambo yao na kuchungachunga hali za Waislamu na kusuluhisha watu na kuangalia kwamba ibada za watu zinakwenda vizuri. Leo tunakabidhi jambo hili.
شكرا.
Inshallah khair. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe taufiki uweze kuendesha msikiti huu vizuri kwa ikhlas, na utangaze amani, utangaze umoja, utangaze mshikamano kati ya Waislamu.
أمرك إن شاء الله.
Inshallah, shukran. Barakallah.